Ibn Abdullah radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala inna iblisa yadau arshahu ala alma, Ibilisi anaweka makazi yake juu ya bahari, anatuma jeshi lake, wanaenda kuwapotosha potosha watu, kuwafitinisha watu na kuwaharibia matendo yao, wanarudi alafu kuleta ahwal, sasa kafanya kazi gani? Kwa hiyo akishafika pale anauliza, wewe umefanyaje? Mmoja anasema faaltu kadha wa kadha, anamwambia ma sanata shay'an, wewe hujafanya lolote, nenda zako huko. Anakuja mwingine naye, nimemwachisha mtu swala, nimemwachisha mtu kusoma Qurani, anaambia nenda zako, hujafanya kazi yoyote. Anakuja mmoja anamwambia nimemtenganisha mtu na mke wake, sijamwacha mpaka katengana naye. Shetani anamwambia njoo hapo, wewe umefanya kazi kubwa sana. Kwa ili tuepukane na uibilisi, tuepukane na ushetani, basi lazima nyumba zetu zitengenezeke kiamali, amali ziwe nzuri ndani ya majumba yetu, ipatikane Qurani, ipatikane sala, dua, adhkar mbalimbali.